Wiki hii katika Maisha na Afya, unafahamu jinsi ya kutunza afya ya kinywa chako? WHO inakadiria watoto wachanga milioni 22 hawamalizi chanjo zinazohitajika. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, karibu kutazama Maisha na Afya ya VOA. Unaponiangalia hivi sasa, bila shaka upo tayari kujua mengi. Unapopiga mswaki kila siku ni jambo bora kwa afya ya kinywa chako, lakini wataalam wanasema ili kuendelea kudumisha afya bora ya kinywa inapaswa kufanya zaidi tunavyofanya katika kupiga mswaki. Shirika la Afya Duniani WHO linaripoti kwamba zaidi ya kesi bilioni 1 mpya za ugonjwa wa kinywa zimerekodiwa zaidi ya miaka 30 iliyopita. Inajumuisha uchafu kwenye meno, fizi kuvimba na saratani ya kinywa. WHO inasema hali dhaifu ya meno pamoja na fizi inaweza kuathiri afya yako kwa ujumla na hasa ufanyaji kazi kwenye hatua ya kula, kupumua pamoja na kulala. Magonjwa mengi ya kinywa yanaweza kuzuilika kupitia elimu bora na huduma bora za meno, ni kulingana na wataalam wa meno. Lakini swali muhimu hapa ni je, njia zipi mbadala za kufanya ili kutunza afya yako ya kinywa? Tuelekee basi nchini Mali, mahala ambako wakazi nchini humo wanagawanyika kati ya matumizi ya mswaki wa asili, yani mswaki wa miti, na mswaki wa kisasa, ikiwemo dawa za kisasa za mswaki. Katika kuongezea hilo, kila upande una sababu muhimu za kuamini kile wanachokifanya. BMJ Muridhi anaisimulia ripoti hii.
Mame Diawara mwenye umri wa miaka 60 ni mmoja wa wachuuzi wachache wa miswaki ya miti katika soko la Torokorobougou katika mji wa Bamako, Mali. Mwanamke huyu anayeuza miswaki ya miti katika soko hilo anasema ni bora zaidi katika kusafisha meno kuliko dawa ya kawaida ya meno, yani toothpaste.
Nadhani miswaki ya miti ni bora zaidi kwa usafi wa meno kuliko dawa ya mswaki ya kisasa. Madaktari muda wote wanapendekeza kutumia mswaki wa kisasa kuliko mswaki ya miti, lakini kwa upande wangu ni mswaki wa miti ni mzuri sana kwa ajili ya kuimarisha meno yako.
Miswaki ya miti inatengenezwa kutoka aina fulani ya mimea kama vile mizizi. Miswaki hiyo yenye urefu kama penseli inatafunwa upande mmoja mpaka unakuwa mlaini, na ndio upande huo unatumika kusafisha meno. Upande mwingine wa mswaki wa mtu unaweza kutumika kama kijiti cha kutoa chembechembe za uchafu kati ya jino na jino. Wakati Mame Diawara anapendekeza matumizi ya miswaki ya miti badala ya miswaki ya kisasa, Daktari Mama Tangara ambaye ni mtaalamu wa meno huko Bamako anasema njia zote hizo zinachangia katika usafi wa kinywa.
La pâte dentifrice, c'est un produit pharmaceutique.
Dawa ya meno ina kiungo bora cha kusafisha meno.
La comparaison qui peut être faite entre pâte dentifrice et bactéries c'est surtout l'usage de produits chimiques que nous faisons
Tofauti kuu kati ya bidhaa hizi mbili ni kemikali. Kwa kweli, mswaki wa miti ukilinganishwa sana na mswaki wa kawaida sio dawa ya mswaki. Hata hivyo, mara nyingi tunapendekeza utumiaji wa mswaki wa miti kwa sababu inasaidia kupunguza uwepo wa bakteria wanaokaa kwenye meno ambao unaweza kusababisha ugwadu.
effectivement lors des brossages dentaires avec la brosse à dents. Et il n'existe pas chez les personnes qui utilisent les cabinets
Mjadala unaendelea kati ya watumiaji wanaopendelea miswaki ya miti na wale wanapendelea miswaki ya kisasa. Huyu hapa Mariam Traore, mtumiaji wa mswaki wa miti.
Mswaki wa miti unapatikana kutoka kwenye miti iliyopo katika misitu yetu. Unapotumia mara kwa mara, inasafisha vyema kinywa chako, inakupa harufu nzuri kutoka kinywani na inaweza kutumika wakati wowote kwa siku.
Watu wengi wanapenda kutumia miswaki ya kisasa kwa sababu ni rahisi kutumia. Mswaki wa mti unachukua muda zaidi kusafisha na mara nyingi huacha vipande vya kamba kamba kati ya jino na jino, ambapo wakati mwingine unaweza kuleta athari.
Tangara anasema kila mtu lazima awe makini wakati anapotumia mswaki wa kisasa.
En ce moment,
Namna mswaki wa kisasa unavyohifadhiwa wakati inapoachwa kwenye jua inaweza kuharibu viwango vya virutubisho vyake ambavyo ni muhimu katika afya ya kinywa.
Mtaalamu wa meno anasema anapendekeza utumiaji wa mswaki wa kisasa na dawa ya meno ya kisasa au mswaki wa miti kulingana na hali ya mazingira kwa wakati uliopo.
Dr. Talib Ali ni daktari wa meno katika kituo cha Purcellville Dental Care kilichopo mji wa Purcellville kwenye jimbo la Virginia hapa nchini Marekani. Anaelezea zaidi namna ya kuboresha afya ya kinywa chako ili iwe bora zaidi.
Usafi wa kinywa ni muhimu kwanza kwa kuweza kutafuna chakula na kuweza kufanya digestion ya chakula iwe vizuri, lakini vile vile inasaidia katika kuweza kuzungumza vizuri, yani speech. Kama meno yana miss baadhi ya meno, kwa hivyo hata kuzungumza speech inakuwa matatizo. Lakini vile vile meno, afya mzuri ya kinywa na kusababisha kuweza kuwa na meno mazuri, na pia inaweza kukusaidia katika kusmile au katika kucheka, ambayo inasaidia katika social life. Hiyo ni kwa ufupi tu wa umuhimu wa afya ya meno. Mambo muhimu katika au kufanya afya ya kinywa ni kupiga mswaki mara mbili, kutumia nyuzi nyuzi zile au zinaitwa floss kusafisha baina ya meno, alafu vile vile kusukutua kutumia dawa za mouthwash au hata unaweza kutumia maji ya chumvi yenye uvuguvugu. Lakini vile vile usafishe ulimi, juu ya ulimi kila wakati unapopiga mswaki, na ni vyema inahimizwa sana kumuona daktari kila baada ya miezi 6. Kwa kweli vijiti vijiti vile sometime au baadhi ya wakati vinaweza vikakuletea madhara, kwa sababu si rahisi wewe kuweza kuona sehemu zote mpaka mwisho wa meno. Kwa hivyo ni vizuri kutumia vifaa ambavyo vimeshatengenezwa na viko safe kama hizo pre-made dental flosses. Otherwise inasaidia kusafisha kwa hivyo vijiti, lakini just you need to be careful, uwe mwangalifu kwa kweli. Kwa kweli cha muhimu zaidi ni kama tunavyotekea ya nywele zetu na miili zetu kwa ujumla, au gari zetu tunazipeleka kwenye oil change kila miezi 3. Ni muhimu sana kwa afya ya kinywa chetu, at least kila baada ya miezi 6, ili uweze kujiepusha na madhara makubwa ya kupoteza meno, kupata maradhi ya ufizi, kuwa na harufu mbaya mdomoni, pia kutoweza kucheka au kuweza kusocialize na watu wengine. Hayo yote ni mambo ambayo yanaweza kutokezea ikiwa afya ya kinywa sio mzuri.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka Washington. Shirika la Afya Duniani WHO linakadiria watoto wachanga milioni 22 hawamalizi chanjo, suala linalochangia vifo vya zaidi ya watoto milioni 1.5 chini ya miaka 5 kutokana na magonjwa yanayoweza kuzuilika. Taasisi ya utafiti wa matibabu Kenya, KEMRI, kwa ushirikiano na Chuo Kikuu Nagasaki cha Japan kinafanya programu ya kusajili watoto kwa njia ya kidijitali wakati wanapozaliwa ili kuhakikisha kwamba wanafuatilia na kukamilisha chanjo zinazohitajika. Mwandishi wetu Amina Chombo akiwa Mombasa anayeripoti kamili.
Katika chumba hiki kidogo kwenye wadi ya wanawake wanaojifungua hospitalini Kinango, jimbo la Kwale, usajili wa watoto na mama zao kwa ajili ya chanjo kwa mfumo wa kielektroniki unaendelea. Shughuli hii hufanyika masaa mawili baada ya mtoto kuzaliwa. Hapa picha na sauti ya mama hunakiliwa pamoja na alama ya vidole vya mtoto aliyezaliwa. Msimamizi wa programu hii Rukia Hassan anasema hatua hii itanakili data ya afya ya mtoto maishani mwake, hatua muhimu kuhakikisha mtoto anakamilisha chanjo.
Akikuja kama leo amezaa leo, ameenda amedungwa BCG. Before ku discharge anakuja hapa kwetu, na pia sisi tuna discharge kwa system, tuna tick ya kwamba huyu ameshadungwa BCG. After 6 weeks anafaa kuja zile za 6 weeks, zile 1 1 1 1. Akikuja atapitia, si ndio? Asipokuja na tuone kwa record ya kwamba huyu, maanake system yetu inaonyesha automatically kama meza leo ina calculate after 6 weeks na kuambia tarehe fulani inafaa akuja apate zile vaccination za 111. Kwa hivyo imefikia 6 weeks, tumekuja kwa mashine yetu, tumeangalia huyu mama hajafikiwa ya kwamba amepata zile za 111. Sasa ndio hapo tunakuja either apatwe ama tunapiga simu.
Takwimu Kenya zinadokeza kuwa ni asilimia 85 ya watoto chini ya umri wa miaka 2 wanaokamilisha chanjo zao, jimbo la Kwale ikiwa na asilimia 72.
Kupitia mfumo huu ulioanzishwa Kwale, serikali inakusudia kuhakikisha watoto wanapokea chanjo zote na kwa wakati ufaao, huku habari muhimu za kiafya kuhusu mtoto zikihifadhiwa.
Tuna create kitu inaitwa vaccination management system ambayo tunaweza jua ni watoto wangapi wamekuja, ni wangapi wamepewa vaccination, wanakuja lini, wanafaa kuja lini. Hata tunaweza ambia clinicians, after hii muda mtapata watoto 20 wanakuja na wanakuja kuchukua vaccine gani. Tuna need kumanage aje vaccines zenye tuko nazo. Tunaweza jua ni kina nani hawajakuja, wako area gani na kwa nini hawajakuja. Tunaweza actually fuatilia, na tukiona ni mahali fulani yenye hawakuji wote kwa mahali moja, sisi wenyewe county government na administration tunaweza decide kwenda huko tujue ni kwa nini.
KEMRI ambayo tayari imeanzisha kupeleka huduma hizi katika vituo vingine vya afya, inataja kuwa mfumo huu una manufaa na utaisaidia serikali kupunguza vifo vya watoto kutokana na magonjwa yanayozuiwa kwa chanjo. Profesa Elijah Songok, kaimu mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa matibabu KEMRI, anasema teknolojia hii itaisaidia Kenya kufikia viwango vya kimataifa.
This is one technology that we noted will be of great significance to the country, especially to the kids.
Hii ni teknolojia mojawapo ambayo itakuwa na faida kubwa kwa nchi, sana kwa watoto, haswa wakati huu ambapo serikali inabadilisha mifumo yake na kutumia ile ya kiteknolojia.
And as we are now, the government right now operation, this is a great step. As you know, biometric system has been developed,
Baada ya kuelewa jinsi ya kuendeleza programu hii, tutaishauri Wizara ya Afya kubuni sera pana ya kuipeleka taifa nzima.
but we don't have a okay.
Changamoto kubwa kwa watoto kutomaliza chanjo msingi ni walezi kusahau kuwapeleka kliniki kutokana na shughuli nyingi za kibinadamu. Sasa faida ya mfumo huu ni kwamba wahudumu wa afya nyanjani watawafuatilia na kuwakumbusha walezi kuhusu chanjo. Serikali ya Japan ambayo inafadhili programu hii kupitia shirika lake la misaada JICA, lengo ikiwa ni kusaidia Kenya kutoa huduma za afya kwa wote ifaavyo. Balozi wa Japan Kenya, Ken Okaniwa, anasema programu hii itarahisisha utoaji huduma za afya na kuhifadhi data.
Japan and Kenya has a lot of cooperation in health, including on universal health coverage.
Japan na Kenya wana ushirikiano mkubwa katika masuala ya afya, ikiwemo huduma za afya kwa wote.
And this is the reason why they came to Kenya and in this country.
Ndiyo maana madaktari wetu walikuja Kenya kufanya majaribio programu hii.
Programu hii inakusudia kufikia malengo ya ruwaza ya mwaka 2030 inayohakikisha ya kwamba watoto wote wa chini ya umri wa miaka 2 wanapata chanjo ili kuzuia maradhi yanayozuilika na chanjo. Amina Chombo, VOA, Kinango, Kwale.
Mwezi Machi ulikuwa mwezi wa lishe kitaifa na kauli mbiu ya mwaka 2023 ni imarisha nguvu kwa siku zijazo. Inasisitiza umuhimu wa kuchagua vyakula vyenye virutubisho ambavyo pia ni vizuri kwa mazingira. Mfano mmoja wa kuchagua vyakula vinavyonufaisha mmea wetu ni pale unapokula nafaka, maharage, dengu, njegere badala ya kula nyama kama chanzo cha protini. Ni dhahiri kwamba chakula kwenye sahani zetu kina athari kubwa kwa afya zetu, lakini pia kina athari kubwa kwa afya ya sayari yetu. Kwa bahati nzuri, lishe inayotokana na mimea inayolenga mboga, matunda, nafaka, karanga na maharage badala ya bidhaa zinazotokana na wanyama inaweza kuwa na faida kwa pande zote. Mlo unaotokana na mimea unaweza kuwa rahisi sana. Migahawa mingi hivi sasa inatoa njia mbadala za vyakula vinavyotokana na mimea. Tafiti nyingi zinaonyesha kuwa lishe inayotokana na mimea ina manufaa katika afya ya binadamu, ikiwemo kupunguza uzito wa mwili. Tathmini ya tafiti 12 zinazojumuisha zaidi ya watu 1,100 ziligundua kuwa watu waliopewa lishe inayotokana na mimea walipungua uzito zaidi takriban paundi 4.5 sawa na kilo 2 kwa wastani wa muda wa wiki 18 kuliko watu waliopewa chakula kisichokuwa na mboga.
Maisha na Afya inaishia hapa kwa juma hili, nikiwa na matumaini kwamba umefarijika, umeelimika na kujifunza juu ya afya ya maisha yako katika maisha yetu ya kila siku tunayoishi. Tunza afya yako kwa faida yako na jamii inayokuzunguka. Ili kupata taarifa zaidi kuhusiana na afya, tembelea kwenye tovuti yetu ya voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, Naitwa Mkamiti Kibayasi. Shukran kwa kutazama Maisha na Afya.